Huyu mzee wa kitendawili na huyu mama hawana mpango yoyote, hawana Marshall Plan kama yetu ya vijana. Ni watu ambao wamezeeka. Mimi Raila nampenda, ni rafiki yangu, lakini tukienda kwa mkutano, baada ya saa 1 ameanza kusinzia kwa sababu amezeeka na alifinywa sana wakati wa Moi, wakati alikuwa anataka kupindua serikali. Wanajiita baba na mama, lakini ukiona mimi nikiwaangalia naona babu na nyanya. Hawawezi kupindua hali yetu ya maisha. Jambo la pili, hawa viongozi wetu wa serikali, machiefs, DCs, hawa wanaofanya kazi county commissioners, tumeambiwa mmepangwa, mnaambiwa eti mnaenda security meeting. Mkifika security meeting mnaanza kuambiwa haya, pigeni Azimio kura, governor ni huyu, county women rep ni huyu na huyu na huyu, alafu mnapewa stipend ya serikali ati mlikuwa security meeting. Wengine wanalalamika, machifu wameongea na sisi, county commissioner wameongea na sisi, wanasema wanalazimishwa ati kuunga mkono Azimio kwa sababu Azimio ni project ya Uhuru Muigai Kenyatta na serikali. Tunasema sheitani ashindwe, waache kutumia watu wa serikali. Na tunaambia machiefs, ma DC wote, sisi county commissioner, sisi Kenya Kwanza tutawachunga. Hakuna mahali ya watu wataweza kuwapeleka. Ati wanakuja hapa wanatulaghai, ati watateremsha unga kwa shilingi 100, ati siku 20, ati wanatuonga, ati wanafikiri sisi ni wafala, wanatuchukulia kiufala, ati siku 20 wapateremsha unga shilingi 100, alafu baada ya kupiga kura ipande ifike shilingi 300. Wajue sisi si wajinga, waende huko na ushenzi yao. Sisi si wafala, sisi watu wa Makueni ni watu wajanja.